Zoezi hili la kuwapasha tohara vijana kutoka maeneo magharibi mwa Kenya. Masame, hebu zungumza naye pengine na tufahamishe anafanyaje zoezi hili na imani walizonazo wakazi kutoka maeneo hayo pengine.
Asante Nick. Tupo hapa katika kaunti ya Kakamega. Huyu ni Ngariba ambaye najiunga naye ni Ngariba. Ni mwenyekiti wa Mangariba anaitwa Sinino Omukolongolo. Kwa sadfa huyu ndiye aliye vile vile aliyenipasha tohara miaka mingi iliyopita, na nina furaha sana kujiunga naye kwa sababu ana mengi sana kuhusiana na mada hii. Kwa ufupi, katika mbashara katika NTV, umuhimu ya upashaji tohara ni ipi, na wewe kama kutoka jamii ya Bukusu umeifanya kazi kwa muda gani?
Kwa majina naitwa Sinino Mukolongolo, ni chairman wa Pasha Tohara katika Bungoma County nzima, na siku ya leo nataka kuelezea mbayo wamepasha tohara mwaka ambayo iliyopita. Maana ya kupasha tohara ni kitu cha maana sana. Kitu cha kwanza tunataka tuelezee wenye wamepasha tohara. Ukikuwauliza mwaka huu ambayo mmepasha tohara ni mwaka gani, hawajui. Sasa sisi tunataka leo, siku ya leo ni wafunze. Hii ni Omukolongolo, hii ni Omukikwameti, hii ni Omukananaji, hii ni Omukinyikeu, huyu ni Omunyange, huyu ni Omumaina, huyu ni Omuchuma, huyu ni Omusawa. Vipasho tohara tuko na vipengele 8, na vipengele 8 hizo navyo tuwaweka majina hizo. Tukiita Omukolongolo, tukienda tunaenda miaka 100. Maana ya kutahiri wa vijana wetu ni kutahiri vijana kulingana na miaka ambayo imetosha kutahiriwa. Kwa sababu
Miaka hiyo ni miaka kama mingapi? Kuna wale ambao wanatahiriwa kama miaka 2, miaka 3, wengine akizaliwa jana kesho ametahiriwa, wengine miaka 10 na labda umri mufti sasa wa kutahiriwa katika jamii ya Bukusu ni upi, ni kwa sababu gani?
sisi Wabukusu tunatahirishanga mtoto kulingana na miaka 10, kutoka miaka 15 kuenda mpaka 16. Hata mimi nilitahiri na miaka 20. Kwa sababu kutahiri kuna maana. Wewe ukitahiri ukiwa mwanaume utakikana mama akuoshe. Umekuwa mtu mkubwa, tumekutoa kwa utoto, umekuwa mtu mkubwa. Maana ya kutahiri, wewe usilale kwa nyumba tena ya baba yako. Unaheshimu nyumba ya baba yako, unalala katika nyumba yako. Wewe umekuwa mtu mkubwa. Maana ya kutahirisha vijana wetu wawe wasafi kulingana na afya wanavyotangaza watu wa AIDS. Tunaona wakuwe watu wazuri, ugonjwa ukiingia, mwenye amepasha tohara hawezi kushika ugonjwa mara moja. Ni sawasawa na sisi tukipasha tohara vijana, tunawalinda na amri ya Wabukusu na wasichana. Wasichana wakikataa kuoleka, hii miti inaitwa lufufu hii ambaye itatengeneza msichana na mwanaume akiwa makononi mwa mzazi wake.
Mwisho, kuna mawaidha ambayo watu baada ya kupashwa tohara wanapewa, ina umuhimu gani?
Kupasha tohara, tumeona hii ni ndizi hii. Nimekuja nayo nionyeshe hii ni ndizi. Tukipasha tohara vijana aende kwa nyumba, tutaita likombe. Akitoka pale tumupe mawaida, sisi tunaita rubito ishe. Tutakuwa tumempa amri za watu kuishi katika inji na wasichana na wanaume. Na tukimpatia hii ndizi baada ya kutoka jandoni akiwa sasa mubya, akiwa tumemvalisha manguo, hata kama wewe wakoki tulikuvalisha manguo, ukiimba Papa uno manga lero Mungu bembya, mayi uno manga lero Mungu bembya. Ukikuja kwa poma utakupa hii chakula ukule kwa nini ya Wabukusu, sio peseni, sio nini. Sisi tunaitanga luteru. Ushike hii ndizi muanze kupikana. Ukiwa mtu mkubwa, ukipikana kama umetairi, usijaribu siku moja uchukue chakula utupie mwanamke wala utupie mtu mwingine.
Kwa sababu ya muda tutakomea hapo. Ndio hivyo, huyo ni Sinino wa Mkolongolo ambaye ni mwenyekiti wa Mangariba, vile vile ni ngariba kwa miaka mingi katika kule kaunti ya Bungoma, lakini alikuja kujiunga nami hapa katika kaunti ya Kakamega kwa ajili ya masuala haya. Mimi ni Zakis Mwasame Nick, shukrani kwako.